Wahitimu wa Jeshi la Akiba wameshauriwa kufuata mafunzo waliopatiwa na kwenda kuwa mfano katika jamii inayowazunguka ili kulinda amani na vitendo vya ukatili vinavyofanywa na baadhi ya watu wasiokuwa na maadili. Chanzo cha kuanzishwa Jeshi la Akiba ilikuwa ni kuongeza nguvu katika kukabiliana na maadui kuweza kuzikomboa nchi za Afrika. Na hapa Luteni Kanali Evans Akili, ambaye ni mshauri wa Jeshi la Akiba, anaeleza kwa ufupi chimbuko la jeshi hilo.
Ni la historia ya muda mrefu nyuma ambayo ilienda sambamba na sera ya mambo ya nje ya Tanganyika kwa kipindi hicho, ambayo ilikuwa ni kuzikomboa nchi zote kusini mwa bara la Afrika. Kutokana na msimamo huo, nchi yetu ilipata maadui wengi waliopendelea Afrika iendelee kutawaliwa. Mfano mzuri ni Wareno waliokuwa Msumbiji, Waingereza waliokuwa chini ya Ian Smith wa Southern Rhodesia ambayo kwa sasa inafahamika kama Zimbabwe. Pia makaburu wa Afrika ya Kusini waliendelea kushambulia maeneo ya Mtwara na Ruvuma kwa nia ya kuwasaka wapigania uhuru waliokuwa wanapatiwa mafunzo na Jeshi la Wananchi wa Tanzania kwenye maeneo hayo. Pamoja na kukabiliana na maadui hao, kulikuwa na hitajio la kukabiliana na uvamizi wa majeshi ya Nduli Idi Amin Dada. Hali hii ilihitaji nguvu kubwa ya wapiganaji wenye ari ya uzalendo, na hii ni moja ya chimbuko la Jeshi la Akiba Tanzania. Hadi kufikia Januari mwaka 1973, Jeshi la Wananchi wa Tanzania limetoa elimu ya kujilinda kwa wananchi wengi mipakani, hasa Mtwara, Lindi, Ruvuma, Iringa, Mbeya, Tanga, Kilimanjaro, Arusha, Mara, Kagera na Kigoma. Katika mafunzo hayo, wananchi walifundishwa kulinda maeneo muhimu kama vile reli ya Tazara, barabara kuu, vituo vya umeme, maji na madaraja. Baadaye mafunzo hayo yalienea nchi mzima na kuwa jeshi kubwa la akiba. Hadi hii leo tunaendelea kutoa mafunzo kulingana na mabadiliko ya kisiasa, maendeleo ya teknolojia na aina ya maadui tulio nao au watakaojitokeza, kwa kuwa yana tija kwa wilaya yetu, lakini pia ni fursa ya ajira katika idara zetu za serikali, makampuni na sekta binafsi.
Hidaya Shabani ni muhitimu wa mafunzo ya Jeshi la Akiba ambaye anasoma risala huku akiiomba serikali kuwapa kipaumbele cha fursa zinazojitokeza katika wilaya husika.
Kupatiwa fursa zinapotokea nafasi za kusimamia mitihani kuanzia darasa la 4 hadi kidato cha 6. Kupewa nafasi ya kusimamia ukusanyaji wa mapato katika magulio, masoko, stendi na mabandari yetu. Tupewe nafasi za ulinzi katika shughuli mbalimbali za kiserikali zinapotokea. Tunaomba kuanzishwa mradi wetu wa Blast Band ambao utaratibiwa na ofisi ya mshauri. Tunaomba kuwezeshwa kununua vifaa mbalimbali vya bendi hiyo. Tunaweza kujipatia kipato kwa kuandikisha katika shughuli mbalimbali serikali, chama na za kiraia.
Mkuu wa wilaya ya Ilemela Hassan Masala amewahakikishia wahitimu hao kuwapa kipaumbele pindi nafasi za ajira na mafunzo mbalimbali yanapotokea ili kuwainua kiuchumi.
Tutaendelea kuwatumia jeshi letu la akiba kwa wakati wote kwa kadiri ya maombi mlioyatoa. Mmetoa maombi ya kushirikishwa kwenye shughuli mbalimbali za kiserikali. Tutakuwa ni watu wa ajabu, tunaweka vijana wetu siku 90, siku 120 kwenye mafunzo, alafu zikatokea fursa tukawaacha. Na mfano wa hili, wakati tunapitisha vijana wetu wa kupeleka JKT, niliwaambia wajumbe wangu wa kamati ya ulinzi, yeyote aliyepitia mafunzo ya mgambo ndio kipaumbele chetu, na huo ndio utabaki kuwa utaratibu wetu. Kwa hiyo afande Akili, maombi yoyote yanayopitia kwenye kamati zetu lazima kipaumbele chetu tuelekeze kwa hawa vijana ambao tayari wameshapata ABCs ya vitu gani wanapaswa kwenda kufanya. Na nitoe wito kwa wazazi walioko hapa, waandishi wa habari wanaotusikia na watakaopeleka ujumbe huko mtaani, sisi ikitokea tunataka vijana kwenda JKT, tutaanzia kwanza kuwapa kipaumbele wale waliopitia mafunzo ya mgambo. Ikitokea jeshi la wananchi linataka vijana, tutaanza na wale waliopitia mgambo kama vigezo wanaonavyo. Lakini pia ikitokea jeshi letu la polisi, vyombo vingine vyote vya ulinzi na usalama, kipaumbele chetu lazima tuanze na vijana wetu. Tunayo kazi baada ya hapa kuhakikisha tunaingia kwenye hiyo mifumo ya ajira Rasmi na zisizo rasmi ili tuweze kulitumikia taifa letu kikamilifu.
Masala ameongeza kuwa askari ni kuwa na nidhamu ili kuwa mfano katika jamii na kuwa kipaumbele kuzuia vitendo vya kihalifu na ukatili.
Uaskari ni kuwa na nidhamu, nidhamu ya maisha yako binafsi, kwa sababu unaenda kuwa mfano. Lakini tunachokitegemea ni kuona sisi tunaohitimu leo tunaenda kuunganisha nguvu ya kufichua yale yanayoendelea mitaani. Vitendo vya ukatili vimekuwa ni vingi mitaani. Watoto wetu wanahitaji ulinzi wa kutosha. Jukumu la kwanza la ulinzi ni wazazi, lakini sisi ambao tumepikwa na tunaelewa wajibu wetu, tusishuhudie maovu yanafanyika huko mitaani. Watoto wanalawitiwa, watoto wanabakwa, watu wanafanya uhalifu. Askari mgambo upo na ukakaa kimya, bado utakuwa hujaiva mafunzo yako.
Mafunzo ya jeshi la akiba yalianza Julai 3 na kumalizika Novemba 17, 2023, na waliojiunga katika mafunzo hayo walikuwa wanafunzi 97 na leo hii waliohitimu ni 88. Maridhia Ngemela, M24 Online Media.